Lipa mabaya kwa mazuri. Endelea kumsamehe. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, mpende. Ikiwa unajiita Mkristo ndio unataka kwenda mbinguni, itabidi wasamehe wale ambao, maana ni kibiblia na ni ombi ambaye lilikuwa ni ombi la Mungu. Ha? Sio maneno yangu, ni ombi kwamba wasamehe jinsi Kristo alivyo tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua sehemu hiyo ni ngumu. Ninajua hautaipenda. Ninajua hutataka usikize vizuri. Ninajua unaomba kwamba wakati uishe tuende, maana mambo haya ni magumu, lakini ni lazima usamehe. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, ikiwa unataka milango ifunguke, utawasamehe. Amen. It is bitter, ni uchungu, lakini you have to be, utafanya hivyo hivyo, maana ni neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Efeso? Paulo anasema nini Efeso 4:32? Inazungumza juu ya nguvu za msamaha, mpendwa. Kuna nguvu kwenye msamaha. Efeso 4 mstari wa 32 nasemaje?
Efeso 4:32. Neno linasema, tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi na kila namna ya ubaya. 32.
Ni nani anasoma?
Tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi.
Ni nani huyo anasoma?
Elisha.
Oh, sawa. Anza.
Waefeso 4:32. Neno linasema, tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi,
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, Watu wenye huruma,
wenye huruma ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu.
mkasameheana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi. Haleluya. Ni hao watu ambao tumeitwa Wakristo. Hao ambao tunakuja kila siku Jumapili, hao ambao tunakutana kwenye ushirika, hao ambao tunakuja kwenye maombi, hao ambao tunakutana kwenye praise and worship choir, wao tunakutana kwa choir. Haleluya. Bwana asifiwe. Hao ambao ni viongozi katika kanisa. Inasema tena iweni, tena mara nyingine iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, watu wenye huruma. Tuwe watu wenye huruma, tofauti na wale watu wa nje. Watu wataona tofauti yako na mwingine yule watakutofautia namna gani? Ya kimoto atakutofautisha. Atakutofautisha wewe na yule wa nje. Kuna tofauti gani kati ya wewe na yule? Anasema tuwe watu wenye huruma. Tuwe watu wanatokobera. Tuwe watu wanaotukunukirani mizigo. Wakati mwingine ana shida, tunamchukuliana mizigo. Wakati kama yule kijana amekuja ni haja, hana uwezo, hawana wazazi, anataka kwenda shuleni, amekwama, sisi ndio watu wake sasa. Sisi ndio tunaweza kuwa wafadhili wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuwe wenye huruma, kuonea hata hawa watoto yatima, tuwe na huruma kwao. Wamama wajane tuwe na huruma kwao. Wale ambao ni wanyonge tuwe na huruma kwao. Haleluya. Sisi ambao ni Wakristo, anasema mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Tuache tule tu vitina vitina vidogo, labda mama yake marehemu alikufanyia hivi, sasa mpaka saizi amekufa na bado umeshikilia mambo yake tu. Haleluya. Bado mambo yake yale mlikuwa naye nyumbani umeshikilia tu kwa roho. Unafurahia labda ingekuwa vizuri hawa watoto hata wasisome. Kwako wewe hiyo ingekuwa furaha kwako. Umeweka fitina, hauna roho ya msamaha, umeweka mambo hayo yote, umebeba mambo. Unajua kuna watu wamebeba mambo hapa sana. Ungefungua mioyo ya watu hapa, watu wanatuikae hano bakungu na bagaka bano na watu bano bano tu hano, watu wamebeba mambo kwa mioyo yao. Bantu mbaimukire hano mizigo benera sana no hapa otaibage no iko manyo ni yako genda iga. Amebeba tu mambo fitina ya watu na vitu vingi sana. Lakini neno la Bwana anatuambia tena, Paulo anaambia kanisa la Efeso kwamba, na unajua barua hizi Paulo aliziandika akiwa gerezani. Anaambia kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, Wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza juu ya nguvu kwa msamaha, kwenye msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 3:12. Paulo kwa kanisa la Wakolosai. Bwana alitusamehe wapendwa. Bwana alikufa msalabani, akafuta dhambi zetu zote, akatoa uchungu wake wote, akatutoa hata kwenye mauti, ili tuwe na mafanikio siku za baadaye. Nasemaje?
Kolosai 3:12 neno linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Nyinyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Bwana asifiwe. Basi kwa kuwa Paulo anaambia kanisa la Kolosai kwamba basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, sisi wapendwa ni wateule wa Mungu. Haleluya. Mimi ni mteule, wewe pia ni mteule, wewe fulani fulani mteule. Amesema kwa sababu sisi ni wateule, watakatifu wapendwao, ambao tunapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haleluya. Paulo anazungumza mambo haya akiwa gerezani, anaandika hizo barua. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye mateso, anaandika mambo haya. Haleluya. Ili sisi tufanikishe, ili sisi tupate kujengwa na mambo haya na tuishi katika njia ya kumjua Mungu zaidi. So kuna faida wakati unaposamehe mwenzako. Kunaye faida, kuna faida kadhaa ambazo naweza zitaja tu chache nikimalizia, unapomsamehe mwenzako. Faida ya kwanza inatusababisha, inasema the forgiveness gives us freedom from hatred and bitterness. Inasema msamaha inatusababisha tuwe na uhuru kutokana na chuki na uchungu ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Hiyo ni faida moja. Kwamba unapokuwa na roho ya msamaha, unaposamehe wenzako, unaposamehe jirani yako, unaposamehe Mkristo mwenzako ambaye mnashiriki naye kwenye kanisa, unapomsamehe yule mpendwa mnayefanya kazi naye, unaposamehe yule mwanafunzi mnayesoma pamoja naye, Biblia inasema inakupatia uhuru. Haleluya. Ya chuki, inakupatia uhuru juu ya chuki na uchungu ambao tunakuwa naye. Kumbuka mtumishi wa Mungu Yusufu. Haleluya. Wale ambao wamesoma kitabu cha Yusufu, Biblia inasema ndugu zake wakamtesa, wakamtuma katika nchi ya mbali ili aende ateseke, ili aende akufe pale, ili aende aumie pale. Lakini Yusufu akawa na moyo wa msamaha. Hakuangalia yale ndugu zake walimfanyia. Hakuhesabu yale ambayo ndugu zake walimfanyia. Maana Biblia inasema alisema walimtakia mabaya, lakini kumbe Mungu akayabadilisha akawa nini? Mema. Unajua mtu anapokutakia mabaya, mtu anapokuonea kijicho, anapokuonea wivu, mpendo wewe endelea kumpenda, endelea kumsamehe. Maana Bwana atayabadilisha haya kuwa faida kwako, atayabadilisha kuwa baraka kwako, atabadilisha yale mawazo mabaya ambayo alikuwa naye, ayabadilishe kwako yawe baraka kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Anapoombea watoto wako vibaya, anapoona ni kama kwamba hautafanikiwa, anakuombea vibaya. Maana mambo haya yapo. Najua sio nje pale, yapo hata hapa katikati hapa. Wale tunakaa hapa, yapo hapa. Watu wanataka ikara na hangi hata hapa. Ukikaa hapa yule mwenzako atatoka aenda akae pale pengine. Yaani anasikia anaumia, ana chuki mbaya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anapokutakia hivyo, anakuombea kumbe baraka, anakuombea mazuri. Wewe endelea kumtakia mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya mambo hayo yote yatabadilishwa.
Yawe ya baraka kwako. Haleluya. Kwa hivyo Yusufu ndugu zake wakamtakia tu mabaya. Ha? Huyu mtu mbona anajifanya yeye ndiye ana ndoto nzuri, anasema ABCD, wakamchukia, wakawa na chuki mbele zake. Lakini Bwana akabadilisha haya yakawa baraka. Huyu mtu ambaye walikuwa wanachukia, walikuwa wanasema huyu mtu hatumtaki, huyu mtu ambaye walitupa aende afe, huyu mtu ndiye alikuja baadaye akawa faida kwao. Haleluya. Yusuf akaja akawa faida hata baada ya baba yake kufa, akawa faida juu ya ndugu zake wale ambao walikuwa watesi wake. Unaona baraka ambazo walimfungulia. Tusome kitabu kidogo cha Mwanzo 50 14 21 mpaka 21. Mwanzo 50 14 mpaka 21 hapo. Forgiveness gives us freedom from hatred and bitterness. Hiyo ni faida. Huh? Yusuf yani badala ya kukasirika kwamba hawa watu, hata ndugu zake wakafikiri mwanzo sasa kwa sababu baba yetu amekufa, huyu mtu atatupeleka vibaya. Lakini Yusufu hakuwa na hiyo tabia. Hakuwa na moyo kama huo. Hakuwa na moyo kama huo ambao wewe uko nayo, huyu ambao unaniona. Taanenge no moyo kwa wote. Moyo wake ulikuwa moyo upendo mwingi. Inasemaje? 50:14.
Neno linasema Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye.
Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote, timu yote ambayo alienda kumzika babaye.
Baada ya kumzika babaye.
15.
15. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia,
Walipoona amekufa, labda Yusufu atatuchukia,
atatulipa maovu yetu tuliyomtenda.
atatulipa maovu yetu tuliyomtendea.
16.
Maana mtu yukai tena, unajua mtu ambaye anakuwazia mabaya kila wakati akikuona tu ana wasiwasi, anaanza kuweka tu mambo fikira tofauti juu ya yeye. Mtu anakusindika ukitegera, unaanza kufikiria tu mambo ambayo hata ufikiria. Kuna
16. Wakapeleka watu kwa Yusufu
watu wakapeleka watu kwa Yusufu kunena,
kunena, baba yao alitoa amri kabla ya kufa kwake.
wana sasa kusema maneno yao. Baba yao alisema amri kabla ya kufa.
Alitoa amri akasema, 17, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao,
Hawa sasa ni watu walitumwa kwenda kusema hivyo,
maana walikutenda mabaya.
Maana walikutenda mabaya.
Sasa twakuomba tuachilie kosa lao watumwa wa Mungu baba yako.
Yes. Yes.
Yusufu akalia waliposema naye.
Yusufu akalia waliposema, maana yeye hajasema mambo, watu ndio wanasema.
18. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako.
Nduguze wakaenda tena. Wakaenda wakamwangukia miguu. Wakasema, tazama sasa kwa wasire wame guilt, ile guiltiness, wanaenda tu kuanguka, labda ulikuwa umeiba kuku za mtu umejulikana, sasa umekuwa guilty, yani kwa sababu tena sasa kio waru uhayo kasara. Haleluya. Labda umefanya kitendo kibaya, umeiba ng'ombe ya mtu, umefanya vitu fulani. Sasa mwe mtu kwa mtu kwa sasa kwamba kiona ahayo kasara. Na mangana tu hapo tu anasema hapa na pale tu. Na hujamuuliza kwamba umefanya hii. Huyu mtu tu mwenyewe anaanza kuruka ruka tu. Naona sasa hawa wametuma watu wanaenda kuambia kwamba baba alisema hivi, tata na amri tata mambo kama haya. Lakini Yusufu akalia, anaikula mangana imani kwa sababu hapo amesema, akalia, mambo haya yakamuingia. Maana alikuwa na roho ya msamaha, akalia sana. Biblia inasema wakaenda sasa mbele zake.
19. Yusufu akawaambia, msiogope.
Yusufu akawaambia, msiogope.
Je, mimi ni badala ya Mungu?
Je, mimi ni badala ya Mungu?
20.
Akaambia, ngoja kidogo. Anasema, je, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Mimi nitachukua sehemu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama mtu amekutendea vibaya, utachukua sehemu ya Mungu kwenda kulipiza. Si waje, Biblia inasema kisasi ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwamshe yule ambaye ako karibu naye. Kisasi ni cha nani? Kisasi ni cha Mungu, usilipize kisasi. Kwa hivyo Yusufu akasema, Yusufu akamwambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Uniti ni mkiri hasira nokwa. Tenda lingi kisasi kwa sababu ya ndugu zangu walinitesa. Hapana. Akasema, je, mimi nimechukua sehemu ya Mungu? Mimi ni badala ya Mungu. 20.
20 nasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nani kweli Kwa hiyo mntumia mabi mlinikusudia, najua kama mlinikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa kama lilivyo leo.
kama lilivyo leo.
Bwana asifiwe. Nyinyi mlikusudia, kuna yale ambao wanakusudia mabaya. Haleluya. Lakini Mungu anabadilisha haya mabaya kuwa mema kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usilie. Mungu anakusudia hata wale ambao wanakusemanga, wale ambao wanakutukana, wale ambao wana roho mbaya kwako, uachie hiyo ni nini ya Mungu. Kisasi hicho ni cha Mungu. Umutegere roho, kumpatie, mwachie kazi yake, usichukue kazi yake, maana anasema vita ni vyake, vita sio vyetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita mpendo sio vyako, vita ni vya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo usilipishe kisasi kwa kisasi, umwachie Mungu afanye kazi yake. Ha? Nasikia vile Yusufu alisema, kwani mimi ni nani nichukue sehemu ya Mungu? Ha? Haleluya. Kwa hivyo kuna faida kubwa mpendwa, unapokuwa na roho ya kusamehe. Pili, unaposamehe inakusababisha upate kinga dhidi ya satanic attack. Yaani inasababisha kuzuie against the satanic attack. Mashambulizi ya satani. Bwana asifiwe. Unapokuwa na roho ya msamaha itakusababisha ikuzuie na mashambulizi ambayo shetani anaweza kuwa nayo kinyume chako. Otieno usiende maana nataka usikie maneno haya. Bwana asifiwe. Tusome kwenye kitabu cha barua ya pili ya Korinto 2:10 tukimalizia na 11. Wakorintho wa pili 2:10 na 11. Forgiveness shields us against satanic attack. Inatuzuia dhidi ya mashambulizi ambayo ni ya satani. Inatuzuia. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Tusomee hiyo, unajua shetani anatupiga vita hii ili msisikize vizuri, anajaribu tunaweka stima inaenda, tunaweka tena generator mafuta inaisha, anataka kusikia lakini lazima atazungumza utasikia. Hata generator iweko isipokuweko utasikia maneno haya. Amen. Pigia Bwana makofi. Nasema na hii inataka ikufundisha wale ambao tuko kwenye vyombo. Lazima pia tuwe watu ambao tuna akili ambazo tunakumbuka. Ili tuwe wakati tunajua tunakuwa na mafuta ya standby. Sio sasa wakati generator nini stima imeenda tunataka kuangalia wamasia. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa najua nataka kuwa kadeto. Nataka na watu ambaye wamechangamka. Bwana asifiwe. Watu ambao tuko chapu chapu. Abakungu wamechapu chapu, abagaka wamechapu chapu, vijana wawe chapu chapu, kila mtu awe sio maziwa lala tena vile mlikuwa. Ni lazima muamuke, ni muamko mpya. Haya, tusomee hiyo Korinto wa pili 2:10.
Neno linasema Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 10 unasema, lakini kama mkisamehe mtu neno lolote,
Kama mkisamehe mtu neno lolote,
nami nimemsamehe.
nami nimemsamehe.
Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote,
Kwa sababu mimi nami nikiwa nimemsamehe mtu neno lolote,
nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo.
nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Mstari wa 11.
Kristo. 11 neno linasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana 11 shetani asije akapata kutushinda
Ati shetani asije akapata kufanya nini? Kukushinda.
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kwa sababu hatukosi kujua fikra za shetani. Bwana asifiwe. Kwamba tusipojua njia ya kusamehe, tusipokuwa na roho ya msamaha, then shetani atapata mwanya. Haleluya. Shetani huwa anapata mwanya hapo kabisa. Kama kuna roho ndani ambaye ya kutosamehe, shetani huwa anapata hapo mwanya. Anapanda magugu yake, anapanda chuki zaidi, anapanda mambo yake. Haleluya. Maana umempatia mwanya sasa.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo anawaonya Wakorintho hapa kwamba tuwe na moyo wa kusamehe ili shetani asije akapate mwanya katikati yetu. Haleluya. Mlimi, unasikia hiyo maneno? Basi unasikia vizuri. Haleluya. Ili mioyo yetu iweze kupona. Tuwe na moyo wa kufanya mambo ya watu, sio wewe mlimi nasema tusipendane na watu ABC. Kama kuna njia jamani, kama fulani amekukosea, tafuta njia ambayo ya kurejesha uhusiano kati yako na yeye. Haleluya. Tafuta hata kama ni kupitia kwa watu fulani, ili uhusiano uweze kurudi, ili shetani asije akapata mwanya ndani katikati yako na afanye mambo yake. Bwana asifiwe. Tunaona hii roho ya kutosamehe inasababisha mambo mengi. Ukiangalia hata kwenye runinga, mambo mengi yale yanatendeka ni mambo mabaya ya chuki. Juzi tumekuwa na mbunge mwingine amepigwa risasi, hatujajua ni nani, lakini ikaonekana kwamba ni ile roho ya kutokuwa na nini na msamaha. Watu wana chuki, watu hawapendani, watu wamechukuliana fitina, hata makanisani. Maana taifa la Kenya 80% ni Wakristo, wale ambao tunajiita Wakristo, lakini tumebeba mambo ya chuki ndani, tunataka kuua watu wengine, tunatakia wengine mabaya. Kwa hivyo Biblia inatuambia hapa ukiwa na roho ya msamaha itakuzuia kupata mashambulishi ambayo ni ya shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwa sababu ya muda sitaendelea sana, lakini niseme la mwisho kwamba unaposamehe itakusababisha upate zawadi ya milele. Forgiveness will qualify you for eternal reward. Unaposamehe itakusababisha, it will qualify you automatically kupata ile eternal milele, zawadi ile ya milele na milele. Bwana asifiwe. Tumalizie kitabu hiki ni cha Waebrania ambayo nafikiri tunaisoma sana, 12:14. Waebrania 12:14, hiyo najua mzee Maisori anaye kwa memory yake. Inasemaje?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani.
Tafuteni
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii, sio tu kwa njia ya kawaida, lakini anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu. Haijasema kuwa na watu fulani, ndugu zako, kuwa na kabila yako fulani, kuwa na mtu fulani wako ambao, anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote,
na huo utakatifu hakuna yule atakayemuona Mungu
Na kuwa utakatifu hakuna yule atakayemuona Mungu.
asipokuwa nao.
Usipokuwa na huo ukamama noko hata nyowasa namna gani uraikara hata kama umeimba namna gani, hata uraiburuka buruka mpaka uiro mama ino manyinga goro kumaino. Bwana asifiwe. Lakini anasema Biblia inasema katika tafuteni utakatifu na tafuteni amani na watu wadogo kwa makabila. Haleluya. Bwana asifiwe. Utafute kuwa na amani. Bwana asifiwe. Umesikia tena? Tafuteni kuwa na amani. Wamekwambia hata Erompesa, sijui nani, sijui nani. Huyu ndio mzuri, huyu si. Anasema utafuteni amani na watu wote. Na endelea.
Hakuna yule atakayemuona Mungu asipokuwa nao.
Na huo utakatifu hautamuona Mungu tole mama noko. Hata kama unasoma Biblia namna gani, hautamuona. Mstari wa 12.
Waebrania 12 mstari wa 12.
14, 15. Nani alikuwa anatusomea? Mzee, uendelee, ulimalizia kifungu cha 12, 14 ukakwama.
Ukiangalia sana mtu asipungukie imani. Ukiangalia sana mtu asipungukie neema.
Muangalie sana mtu
Asipungukie neema.
asipungukie neema.
Ukiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Usipungukie neema ya Mungu.
Jina la uchungu lisije likachipuka na
Jina la uchungu lisije likachipuke na kuwasumbua ninyi na watu.
kuwasumbua.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusimame kwa miguu yetu.